Binti achukuliwe hatua ya kutosha. Kwa nini atoe mimba akabeba mimba inafika miezi 9 anaenda kutoa ananyonga mtoto, watu wanaona hivi kweli? Unanyonga mtoto wako kabisa unakuja kuweka kwenye mimba jameni. Kweli? Sasa mimba ya nini?
Baba, nitakupiga.
Mama pisha leo. Huyo amejifunika hataki kuonekana. Huyo ndiye
Naitwa Felista Severini, ni mwanachuo mwaka wa pili Baedi, na mimi ni mwana hostel hapa. Nilikuwa nakaa naye kama rafiki yangu. Yeye anakaa chumba namba 9, mimi nakaa namba 10. Lakini sikugunduaga chochote kwamba ni mjamzito. Lakini asubuhi ya leo saa 10 alfajiri ya leo saa 10 nilikuwa nimeamka nikaweka simu yangu chaji. Lakini baada ya hapo nikawa nasikia makelele, watu wanaosha vyombo, ni makelele mengi. Haikuwa kawaida wala haikuwa desturi ya watu kuamka hiyo saa 11 kuosha vyombo. Na sikufuatilia vizuri, nikaweka simu yangu chaji nikaendelea na usingizi. Asubuhi nilipoamka nilikuwa nataka niwahi niende hospitali. Lakini nikaamka nikawa nimefuafua, nikawa nataka nichukue viatu vyangu pale niweke ndani. Lakini kufika hapo nikaona kuna damu damu, nikauliza kuna nini? Sikufuatilia zaidi, nikarudi ndani, ile nakaa naye nikamuita, "Kuna nini? Mbona kama vile kuna damu damu kwenye viatu vyetu? Kuna nini kimefanyika?" Tukatoka ndani na yule rafiki yangu tukaja hapo nje. Tukaangalia, tukafuatilia, mbona hatuelewi, lakini tukafuatilia damu zimeishilia nje. Kuna nyayo za mtu. Hatukuishia hapo, tukamwita rafiki yetu ili tuongee kilugha zaidi. Kwa chumba namba 4, tukaongea kilugha ili watu wasisikie kwamba tunazungumzia nini. Tukaongea, tukamaliza, tukasema kuna nini. Tukarudi ndani, lakini baadaye moyo ukanisuta. Hebu turudi tena nje tufuatilie hiyo damu ilishilia wapi. Tulipotoka ndani tukafuatilia tena hiyo damu kama imeishilia nje. Lakini hatukutoka nje tuone kitu gani kimefanyika nje. Tukarudi, hebu tuone hii damu ilianzia wapi. Tukafuatilia kweli nje hapo mlangoni pa namba 9 damu ndio ilipoanzia. Tukasema kama kweli mtu alianguka akaumia, inawezekanaje atulie na maumivu? Angepiga kelele ili watu wamsikie, wamsaidie. Lakini hili sio tukio la kawaida. Tukatoka hapo kufuatilia hiyo damu mpaka nje, sasa tufuatilie vizuri. Kuna kitu kimefanyika. Tulipotoka nje tukakuta kweli kuna mtoto. Kwa kweli kwa wakati huo kila mtu alilia kwa nafasi yake, aliumia kwa nafasi yake. Tukamwita Chea, tukamgongea. Kuna nini? Tukasema wewe njoo utoke nje. Akatoka, tukamuelezea situation ya hiyo damu ya hapo nje. Tukatoka nje sasa kuangalia, akasema iko wapi? Iko nje. Tukamuelezea kwamba damu tulivyofuatilia ilianzia chumba namba 9 mlangoni pale. Itabidi sasa wewe uchukue hatua. Tuangalie. Akafuatilia kweli akakuta mtoto nje, basi akampigia mwenye nyumba, mwenye nyumba akasema yuko mbali, na akapewa namba ya balozi wa nyumba 10, akaja hapo, basi taratibu kaendelea.
Pata ni taarifa kutoka kwa majirani wenzangu kwamba kuna mtu kajifungua mtoto zeni kamtupa pembezoni mwa nyumba anayoishi. Na baada ya kufika eneo la tukio, kweli tukakuta mtoto yuko pembezoni mwa eneo analoishi binti huyo aliyetupa mtoto. Kufuatilia damu, zikaonekana damu zinatoka chumbani kwake mpaka nje. Lakini niombe tu na niwatake rai wanawake wote, sababu matukio haya sio ya mara, ni ya mara ni kwa mara. Kwa mfano, kwa tukio hili sio la kwanza kwa mitaa yetu ya Sweya. Ishawahi kutokea na sehemu ni dampo ya matakataka, ishaokotwa mtoto mle.
Unanyonga mtoto wako kabisa unakuja kuweka kwenye mimba jameni. Kweli? Sasa mimba ya nini?